Hello and welcome back to Obinna TV Updates. It's your host Jackie Ogaga and I'm here with
Pamella aely.
Unajifanya wewe ni mpole surely.
I'm Always, I'm shy.
We wacha ni turn kidogo, si ndio? Mambo Pam.
Poa.
Uko aje?
Niko poa.
Surely siuongi kama Pamela.
Niko poa. Sasa unajua na shy guys, kukuwa interviewed with your best friend. We, but iko tu sawa.
So yeah, so guys, but though thank you so much for your support. Tumeona mmetusupport the previous videos, you guys imekuwa fire. But I loved how you guys mlikuja for the pranks. So ideally, if you have any idea ya the next, au siseme hapa wataona ni inbox. I think Instagram is easy because TikTok ziko mingi hivi na Facebook. Ni inbox Jackie Ogaga Instagram unipe hiyo idea. Oh, life imekuaje?
Fiti venye naona.
Mi sioni.
Yeah, kwangu iko sawa.
Aha.
Yeah. Unless you.
No, mine is also good. And Pamella, tumeona you're doing so well on your social media. Siri ni nini? But is Facebook paying you?
Aha. Yeah, sitaki kudanganya. Inanilipa na pia TikTok.
Oh.
Yeah. Every Sunday kwa wenye wanatumia TikTok, I know you've monetized, inawalipa.
Aha.
Yeah.
Si basi umekafunga because I know you have Obinna TV and uko na your other side hustle, uko na Palm Cleaning Services.
Yeah.
Kuna do. But guys, this interview is so awkward, but I'll try my best.
Nataka ninyongwe. Unataka ninyongwe?
Nani akunyonge?
Eh, unataka kubaki peke yako. But me, I'm just pushing. Siwezi sema sina do ama niko na do. I'm just living by God's grace. Things zinaenda vizuri. Yeah.
And of course, talking about things zinaenda vizuri, the other day we saw you. It was on 10th April. You posted your man.
Aha.
Mapenzi kaaje?
Iko sawa. Yeah, it was his birthday. I wanted just to wish him birthday, at least I feel too loved, and the whole world to wish him a birthday, of which I really, really appreciate. Nilimpost huko FB kafika 200,000. Na pia niliona some of the comments wishing him a happy birthday. Najua yeye hajasoma, but thank you guys. Yeah.
I think this question ingekuwa poa nikiuliza mkiwa naye, but maybe just tell us a bit, how did you guys meet?
We?
Ntawatafuta wawili. Shem, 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 ntawatafuta.
We? Aha. Kai, niseme, okay, we met online. We met online. TikTok.
Ah.
Yeah. He inboxed me, like we started as a friends by the way. Tulianza kama marafiki. Unajuanga tu mimi nikiwa rafiki yako. We started as best, like he was my best friend by the way. He was my best friend. So ilifika tu time akasema tu alinitumia, by the way, alinitumia kameme fulani hapo eti "Can I just do a mistake of posting you today on my wall?" It was just ile tu ka reel yenye mtu ushare, akashare. And sidanganyi, nilikuwa na ka feelings, sidanganyi. So venye alishare nikaanza kusema we, but that's how we met, yeah. Acha tuseme hivyo, yeah.
Na imekuwaje? Umejua watu, people don't believe kumeet online ati it can work, more so on the TikTok app. So after you guys met, ndio hiyo things went, now you're in a relationship. Imekuwaje so far? Is it promising?
Yeah, unaona watu venye wanasema like if you meet someone online I give up ama like I work. To me personally it depends. Mimi venye tulipatana na Bena, things have been easy. He's been the best guy. Like ever since nikuwa in a relationship, he is the best. Naweza mpea 100%. He is the best.
Shemeji.
He's so like caring. Alafu most of my relationship natokanga because lack of attention. Jamaa ananipea attention. We've not been for 1 month, 2 months, ama like we've been friends for long, but tumekuja tuka like Tukupendana sasa. I think it's now sitasema, but the guy's been giving me attention, like I love him in short.
And maybe what do you like the most about Bena?
He's so hardworking. He's so caring. Alafu unaona tu ile msee maybe, alafu hata niliona some of the comments, "Hey, Pam, ati yo unapendaje mtu kama huyu?" Like Bena, let me just say, I'm sorry to say he's not that rich, but he's really trying his best. Yeah, he's so caring, God fearing. Bena kuna siku talala akupigie simu eti, "Hey babe, can we pray?" Then you sleep na yeye maybe ako busy. Like he's so caring, alafu God fearing person na plus hardworking and loving.
Eish. Love if I catch you. Mapenzi ni kupata.
Yeah.
Maybe are you seeing a future with him?
Yeah. I think he's the only person nimekuwa nayo serious. He's the only person. Hata ex wangu anajua. Like I've never been, sijakuwa serious na mtu yeyote. But this one nimekuwa nayo serious. Unajua mimi nakubeba venye umenibeba. If you don't give me attention, I don't give you. In fact, me, I'm walking away. But if you give me attention, I do. If you give me love, if you call me, I'll call you. Na huyu hapa, imagine nampigianga simu saa zingine asipopiga, of which for now we've not talked for 3 months. We haven't talked for 3 months unless apate simu anipigie weekend juu ako kazi, sema tu ako shule, kwa wenye wanajua ako camp, he's learning at DCI, so kubali kuwa na simu, so unless apate simu anipigie, but ata make sure anipigie. Yeah, so future with him, let me just say yes.
Aha, so unasema vitenge tunashona lini ama tungoje kidogo?
Mgoje, we don't have, hatuna haraka by the way. Hatuna haraka, mambo ni kupeleka polepole, tujuane sana and everything happens with a reason. Nimwambia hata wewe ukiniacha nitakutandika bro, but iko tu sawa.
Yeah, we've seen you take your relationship online. Na pia I would really love to know, wazazi wako, do they know you're dating? Because you're only 22.
I don't know, but I know yes. Unajua mamangu anakuanga my big fan.
Eh?
My dad pia ako huko online ananifollow. My brother mwenye ananifollow, mwenye ananifuata pia ni follower wangu. I'm very sure yes. Mamangu naye anajua, nishaimwambia, but my dad najua tu anaona na anacheka tu. Hajai niulizia. But personally I know they know. Yeah.
Yeah, so kuna people out there wenye kidogo relationship imewatandika. Maybe what advice can you give them? Do love work?
Me, okay, love personally na work. Mi nasemanga try until you get your real bana. Try hadi upate soulmate wako. Mimi ukini heartbreak, nitalia one week, 2 weeks. Nikipata mtu ananipenda tena, nita fall in love until I get the best person. Yeah.
So sisi wenye anyway.
Ama niongee.
Azi, wacha niachie story na hapo. Moving on forward, we know the other day we saw an office prank that got the whole media talking, especially your part, pale mdosi akikuprank. We saw your reaction. Actually, ni mimi na mdosi, wacha ni tuseme ni mimi na mdosi tulipanga everything, the prank and whatever. What was happening? Ulikuwa unapiga munez?
Like I've never been that, sijai kuwa na wanasemanga aje, uoga. Like sijai kuwa na uoga kama ile. Ukitaka nikufe, fanya hiyo kitu tena mlifanya. Like I've been the strongest person, like nimekuwa strong person. Nimekuwa like sinanga fear. By the way, I don't fear anyone in my life. I don't. But hiyo siku, oh guy, mlinimaliza. Acha niwaambie, mlinimaliza. Juu I think watu walikuja job mapema na nilichelewa kidogo. I had to rush somewhere ndio nikuje kazi. So ni venye nilifika tu kazi hivi, nikapata wasee wanaomba, nikasema rada kidogo kidogo, naambiwa ati kaa chini, toa viatu. Maana hiyo prank nayo iliweza, lakini I'm still by there, I'm still like hiyo kitu Ilinipeleka na pressure, by the way.
Like,
I was like, I was shaking. Mwili yangu hata ukiona Nilikuwa natetemeka.
Yeah, but then ulikuwa unatetemeka. Like, sense,
Alafu the fact bosi anaambia wasee eti Munez, remove your t-shirt. Then Munez anatoa. Una tu majegi za Munez ziko tu hivi zimesimama.
In the process au sense like anything? 'Cause at times kuna wenye walikuwa wanacheka, by the way, walikuwa na giggle kidogo, unasikia wanacheka chini chini.
No, sikusikia, imagine sikuwa nasikia mtu akicheka. Wallahi, like nilikuwa tu na ile intention, I was like, hizi ni gani? Juu mi naona mwenye anapendaga kucheka ni mdosi. Na hiyo usiku wallahi bosi hakucheka. He was the serious person kwa hiyo nini. Hakuwa amecheka. Nikakuangalia we pia ukaniambia eti, oh, sit down. Na nikasema she is my friend, hajai niambia hii kitu ati mnafanyanga hii kitu. Then nikiingia, sijui ni nani, sijui is it Omosh or Munez told me that tunafanyanga hii kitu after 2 years na nimekaa hapa one year. Nikamuuliza, si nimekaa hapa one year? Ati no, sahii tunaelekea 2 years, so lazima tuifanye. Si niliisha. We? Hey. Sijaogopa hivyo, by the way.
You among the people, wewe Dapperman, you always say and you always put it out publicly that anything for Bossy. Mbona this time hukufanyia?
There is things mimi siwezi fanyia mtu. I'm sorry to say this, but there are things hata bosi mwenyewe akiniambia, "Pam, do," I cannot do. I'm not lying. Kama unaniambia eti yo nikunywe damu, imetoka wapi and why should I drink it? Mbona nikunywe? Ati nilisikia bosi akisema ati kunywa muli. Yes, si nirudi nifue rada.
Kwani nguo zako zilikuwa chafu? By the way, we had that point ati wacheni mimi niende nifue.
Nile nifue, si nifulie watu nipate do. But mi naona tu okay, the prank ilikuwa tu fiti, but mi ilinishtua na some of us pia tulishtuka sana. But finally after kujua tu ni prank hivi, nilikuwa tu sawa, but nilikuja nikakuwa sawa after baadaye. Baadaye.
The statement you made ukipiga manduru ati kumbe inakuanga ukweli bosi yako Illuminati. Tell us about that.
Unanipeana.
No, ati inakuanga ukweli, guy.
Unanipeana. Okay, unaona venye tumeingia hapa, like the first time nilianza kujua bosi, hiyo 66 yake watu walikuwa wanasema ati yo ni Illuminati, yo mdosi. Unajua tu venye sahii watu wanaongelea mdosi ati yo huyu jamaa ako Illuminati, oh amefanya nini, oh anatoa ma sacrifices. So mimi nilikuwa nasikia, alafu the same thing nakuja kuona hapo akifanya. Sasa unaweza fikiria hivyo. Sijasema bosi, sijasema we ni wayo hapo, but I'm just, even me, I'm pranking you now.
Okay.
Yeah.
So after all that, tuliona pale ukipiga na kina Munez, ukipiga na Mosh, maybe was there a point ulifeel ah, ama ni prank before uambiwe ni prank? Is there any point ulifeel at the moment hii ni prank?
No.
Hakuna kitu ulinotice odd?
Wallahi hakuna kitu juu unaona nilikuwa nimechoka, mwili yangu ilikuwa inatetemeka hapa, ilikuwa inaenda tu hivi, then Munez amenishika na cheki ako serious, alafu penye sasa mdosi alinifanyia hivi, si nikaisha, nikaenda kwa hapo, na pia sitaki kukimbia, unajua sasa sikuwa nataka kuteremka juu nikakumbuka zile ni movies za Nigeria, ukitoka kwa witch doctor alafu ukimbie utakutana na nyoka ama kitu hapo kwa mlango.
Unakutana na
Sasa nilikuwa nataka nikae tu hapo kwa juu nilikimbia hapa nje. Then nikaona mmeanza kucheka. Nikasema basi hii ilikuwa prank. Juu Wednesdays we do tunafanyanga challenges na sikufikiria hii, imagine. Sikufikiria.
The whole thing, watu wanaongelelea sana social media, and I think you sent me some messages watu wakikwambia nini, be careful, these things can be true, Obinna inaweza kuwa kwa Illuminati. Maybe social media reception imekuwaje? Your friends, your fans wanakwambia nini?
Imagine nilipigiwa simu hadi na watu wa home. Ati this kind of prank, it's very scary. Ati this kind of prank is very nini expensive. Mbona, are you okay? Is everything okay? Like I was like, oh, ilikuwa prank, msijali. Like watu wameongea, kuongea na watu wameongea. Hadi watu wa home. Watu wa home.
Hadi mama yangu akanipigia simu leo ati, "Nyathina, nasikia watu wanasema eti oh, ulikuwa unatolewa sacrifice rada." Nikamwambia tu, "No mom, it was a prank." Unajua tu Bosongo is a comedian and so on. Hiyo kitu tulicreate si wote. Ikabidi niseme mi pia I was part of it. Yeah.
Na mbona ulinikick, by the way?
Nilikukick mimi?
Eh, ulichupa taa.
Maybe hizo ni shetani zenu zenye mlinipangia.
No.
Zilikuwa zinakukick.
No.
By the way, jana sikuwa na hata ukiniuliza what were you doing, mi hata sikumbuki nilikuwa nafanya nini.
I was part of the plan.
Juu nimekuja nika watch video venye saa ilikuwa. After that venye nilikuwa hapo sikuwa na najua we ni nani, we ni nani. Juu mi I was fighting for my life. Yeah, nataka maisha yangu ikuwe sawa.
Maybe the moment ulisikia this was a prank, watu wakacheka pale, how did you feel?
Though nilikuwa natetemeka bado. Nilikuwa nimechoka, like sikuwa na I believe. But nimekuja tu mimi pia nikajipata nacheka na watu. Yeah. Nikuja nikapata tu nacheka na watu. But nilisema tu like it was something like tu unaona hizo picha pia zinasaidia. Unaona huyu nani rahisi, nani ni mgumu. Ona kama Dapperman anataka kutoka block. Na kutoka block na vitu za upuzi, not even hard work. So mi nilifeel vizuri because ukiangalia pia vizuri it's a lesson. Ni zinafunza watu, yeah.
And maybe the your colleagues, or you mentioned pale Dapper Man and we also know Vampire, the two of them fell into the trap, wakakunywa ile maji.
Na hata wewe ulikunywa.
No, me I was the planner. I didn't drink in fact, I'm the one who made the water.
Number one, ukiangalia Vampire naye anaweza ingia kirahisi. Huo naye anakaa tu wa kuingia, just the name Vampire. Yeah. Dapperman alisema anything for company. Let him do anything for company.
Because me, like, don't mistake me. Utafanya watu mistake. Me, I was the planner. I was the one who bought the candles. I was the one who made the red water. Of course, I used food color na maji pale. Mseme, na damu alitoa wapi? No, I'm the one who made everything. So me, hata mi nikikunywa, I knew what I was doing. Though sikuikunywa, niligusisha kwa lips ndio tudanganye wale wengine we drinking it, yeah.
But iko tu sawa. I wish you all the best. Hey, continue pranking us.
All the best one. Ndosi.
Hey, bana hapo naye mliua. Congratulations. Yeah.
Because I remember the way, ilikuwa ni lini, it was sometimes back then Bossy sent me the video, akaniambia, "I want us to do this." Nikaangalia video nikasema, we, okay. So moja venye akishakwambia "I want us to do this," so it's upon you when to figure out venye itafanyika. Then the night before tukuje job tufanye the prank, akanikumbusha, "Remember we are doing this." Ndio hiyo sasa mi nikathink nikasema, ah, the red candles zitaweza, wacha nitafute zile refu za red.
Na utafuta red ones, red.
Nikatafuta. Nikasema sasa maji tutafanya aje? I want something yenye inakaa damu, ndio watu wakuwa wanakunywa damu wanaingia kwa cult. I thought of food color red. Dididi. Nikatengeneza tuka nini, I briefed some of the members, ni hivi hivi na hivi, then hao ndio wenye tuta prank.
Mbona mimi hukuniambia?
Turus, nikwambie nini?
Hey, guys, she's a bad friend by the way. She's a bad person. Yeah, but mlifanya fiti. Yeah. Iko tu sawa.
So maybe for example, sasa hii kitu ingekuwa ina happen in real life, what can you advise people au wenye they go wanaweza fanya anything for money or for their jobs or for
The decision ni yao. Kila mtu anajua penye anataka kuenda. If you want to get money easily, get it. If you want to work hard na upate pesa yako, pia work hard. Unajua hii dunia by the way, kuna vitu zenye unaweza fanya kirahisi upate pesa. Na pia unaona mimi I'm working hard na I'm trying to get my own money. So it's upon them to decide whatever they want to do. Yeah.
Sasa Pamella, I know you have a lots of fans. Ebu waongeleshe tukimaliza.
One, I want to appreciate for my Facebook fans, Instagram and TikTok, and also niko na YouTube, though imelala kidogo but nitaiamsha hivi karibuni. So just go there, subscribe for me, Pamella Aely. TikTok, Instagram, Facebook, Pamella Aely. Zote finyeni na mcomment, mshare, follow. Anyway, keep on supporting me and Thank you, thank you so much. Yeah.
Yeah, so guys, that was one on one with Pamella Aely. There's one crucial thing amesahau kuwakumbusha na nitawakumbusha, of course, Pamella Aely is a CEO of Pam Cleaning Services. If you want your beds clean, if you want your chairs clean, nyumba yako isafishe, your carpets and everything yenye iko kwa nyumba yako, she does that. Just contact her. And I better I'll pin the details hapa chini kwa comment section. Just contact her, piga hii number, you'll get in touch with her. Na atakuja mwenyewe, ukimtaka in person atakuja. Ukitaka kuja na Ogaga though, sa pesa kidogo utapandisha, tutakuja. Yeah, so contact her for easy cleaning business and stuff. Thank you for watching. Till next time. Bye bye.
Like, share, subscribe, comment.
Nasikia.